Bwana Aziza alikuwa anamsikilizia bwana mkubwa Devan amalize kuongea na simu kisha wafanye mazungumzo. Devan bana akamaliza kuongea na simu, akamwambia tafadhali nakuomba uondoke. Kwa nini hujaondoka mpaka sasa hivi? Bibi akamwambia hivi, Devan, nitakuwepo naye katika shida na raha. Bwana mkubwa akamwambia wewe unaungana na mamako, lakini mimi naweza kumpoteza baba yangu. Devan akaambia hivi na bibi Aziza, tafadhali nakuomba unisamee sana, hata kama nilikuwa mkorofi na mkali kwa baba yako, nakuomba unisamee sana. Yavuzi akatokea akamwambia hivi, mwanangu, watoto wanakuhitaji. Naye mama yake na Devan akatokea. Mama yake na Devan kutokea ikawa mzozo kweli kweli, akaanza kuwafokea Aziza pamoja na Yavuzi. Yavuzi akamwambia mwanangu, tuondoke, watoto wako wenyewe. Yavuzi akajikata, lakini Miss Pevin alikuwa anamtupia maneno makali bibie Aziza. Aziza akamwangalia Devan kwa mara ya mwisho huku machozi akimbubujika, naye Devan alikuwa akimtazama bibie akiwa anaishiria huku machozi yakimbubujika. Sasa kwa upande wa pili, huyu ni muuaji ambaye ametumwa na kina Aras aje amuue kabisa mzee Vab, lakini alishindwa baada ya kumwona Mesut amekuja na bodyguard na amemwacha pale mlangoni. Jamaa alimind kinoma noma, lakini Mesut alimwambia yule bodyguard asiyeruhusu mlango ubaki wenyewe. Kwa upande wa pili, bibi anamwambia Yavuzi, tafadhali nakuomba nikuamini kidogo, angalau kwa mara moja, nakuomba ukabaki na wadogo zangu. Lakini bwana mkubwa Yavuzi akamwambia nakuonea huruma mwanangu. Bibi sasa mwenyewe akarudi kwa bwana mkubwa Devan ili aweze kukaa wote kwa pamoja katika hii shida alikuwepo. Kweli bwana bibi akafika pale akamkumbatia bwana mkubwa Devan. Devan alijisikia amani sana, akamwambia Devan, nitakuwepo nawe katika shida na raha. Devan kusikia ile maneno matamu ikabidi ampe busu moja nzuri sana bibi. Bibi alichanganyikiwa na kisha akakumbatiana hawa wawili. Bwana mkubwa Jemo anampigia simu dadake kujua vipi hali ya wadogo zake, lakini bibie Aziza alikuwa apokee simu. Yusufu akamwambia tafadhali wewe kuwa mpole, kungekuwa na tatizo lolote dada yako angetupa mrejesho. Lakini huyu bibi Zelia alikuwa anaongeleshwa hasikii chochote mpaka mwisho wa siku ibidi wewe Zelia unaelewa tunachoongea, kashtuka akamwambia hapana, mimi yani haelewi kabisa, ni akili haipo hapo. Sasa bibi bana akamsikia Melissa anagonga, akafika pale akamfungulia Melissa, akamwambia Melissa, tafadhali nakuomba njoo huko tufanye mazungumzo, tuna kitu tunataka tuongee wawili. Jema ameshachanganyikiwa, huko dada yake, huko mdogo wake Zelia, huko watoto, hajui afanye nini. Lakini Yusufu anamwambia kuwa mpole. Yusufu naye anapokea message kutoka kwa Feruzi ya kwamba kesho aende nyumbani kwake asubuhi na mapema. Melissa bana anaambiwa na bibi Zelia kwamba yeye ni mjamzito. Kitendo kile kamfanya Melissa azibwe mdomo asirupoke chochote. Sasa Melissa akamwambia hivi, hebu niambie ukweli kwamba wewe na brother yangu mmeichapa ama sijaelewa vizuri. Akamwambia ni kweli mimi na brother yako tumeichapa. Sasa Zelia akaanza kumwomba ampe msaada na asimwambie mtu yeyote. Melissa akamwambia tulia, kesho nitapata jibu, ila nakuahidi kabisa kesho lazima nitaenda pharmacy nitachukua kipimo cha kupima ujauzito, wewe kuwa mpole. Sasa kwa upande wa pili, Osman Bey baada ya kupewa pombe na kuzima, sasa anapewa supu na mama yake na Hashmit. Watu wengi walikuwa na kifurahi kile kitendo cha kupewa supu mzee Osman Bey, lakini bwana mkubwa Hashmit alikuwa na kimandi kinoma noma. Sasa mama yake akafanya maamuzi ya kwamba hivi huyu mzee atabaki hapa hapa mpaka atapokuwa sawa. Ule mzee akamwambia Remzie, una roho nzuri sana.